Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi?
Mbona ghafla haraka hivyo?
Picha ya dadi baby.
Una uhakika?
Sure.
Una bahati. Nimejua ni picha ya mwanamke.
Ah, no, no, no baby.
Okay, sawa. Sasa tunaweza kwenda?
Yes, let's go baby.
Wewe ni nani? Najiuliza, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Halo.
Halo baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo baba, endeleaje?
Ah, mwanangu, huku njaa kali sana, mahindi ndio kwanza yako kwenye magoti. Vipi wewe unaendeleaje huko?
Baba, mimi hali yangu ni ngumu sana baba. Ni ngumu, maisha yangu naishi kwa shida sana baba siku hizi.
Kwani ile kazi ulikuwa unafanya vipi?
Baba, nisema nikusimulie ni story ndefu baba.
Nisikilizeni. Brown yuko hapo. Kwa hiyo nawapa lisali moja. Namhitaji kule store. Sawa?
Sawa bosi.
Kwa hiyo huwezi fanya hata japo unga kilo 2-3 hapa tukapata angalau maisha?
Baba, kula yangu wenyewe inakuwa ni matatizo baba. Hata ya kununua unga sasa nitatoa wapi? Labda niforce, labda niuze nguo ninazovaa hapa, natafuta nauli ya kurudi tu huko nyumbani. Natamani niuze hata nguo ninazovaa.
Haya, sasa utapataje hiyo nauli kama unasema hali ni mbaya na kazi ndio kama hivyo imeshindikana? Unafanyaje hapo? Hayo sasa turudi huko mwanangu, tutaishije wakati kazi hakuna na kama hivi chakula hakuna.
Six number kila wiki ya ushuzi, ongoza njia.
Halo. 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 Au ni mtandao? Mbona bado hivyo? Amekata. Halo. Halo.
Love for you
Haya bwana.
again. Love for you again. Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Najiuliza ama wewe tapeli wa mapenzi kode, wewe ni nani? Aya, wewe ni nani?
Oh, karibu Shani.
Asante Agrey.
Eh, niambie.
Hivi Agrey, ni kitu gani unanificha?
Unamaanisha nini kusema hivyo Shani?
Nataka kujua wewe ni nani na umetokea wapi.
Shani, kwa nini unakuwa na mashaka na mimi?
Hivi wewe ni Agrey ama ni Melody Kodi Uchebe?
Mi ni Melody Kodi Uchebe, pia Agrey ni jina langu.
Okay, hicho tu ndo nilichokuwa nataka kujua.
Wewe ni nani?
Hivi huyu mwanamke anamaanisha nini? Au anahisi pengine labda na wanawake wengine au ni nini?
Kode, wewe ni nani? Najiuliza.
Beti, vipi?
Poa.
Mbona napokuelezea hisia zangu Beti unashindwa kunielewa?
Wewe tena usiyechoka. Uchoki tu.
Sasa nichoke nini Beti? Unajua kabisa dhahiri mimi nakupenda.
Future, nikuambie mara ngapi? Wewe sio type yangu, sio hadhi yangu.
Sasa unavyosema type yangu kivipi? Maana mimi nakufanyia kila kitu Beti.
Sikupendi.
Beti, unataka nikupe nini? Ili unielewe. Jali hisia zangu basi napokuelezea.
Nitakufikiria labda. Sawa. Kwa heri.
Nimependa.
Angela.
Bye.
Wewe unalia vipi tena?
Naumia sana juu ya kifo cha dada yangu.
Mwachie Mungu bana, hayo yamepita. Sawa.
Inaniumiza sana. Dada yangu nilikuwa kila mahali naenda naye, nakaa naye, masaa yote niko naye, lakini sasa hivi ameniacha.
Mwachie Mungu tu anajua yote. Sawa.
Sawa.
Vipi mama yupo?
Yupo.
Basi sawa. Mimi naondoka.
Sawa. Kaka samahani. Unaweza kunisaidia kitu?
Kitu gani mdogo wangu?
Nahitaji kulipiza kisasi kwa Future.
Kisasi?
Ndio.
Kwa nini?
Future ndo sababu ya dadangu. Future alikuwa anampitisha dadangu katika maumivu makali. Dadangu alikuwa anapitia maumivu makali sana kwa ajili ya Future. Na Future ndo amesababisha hadi dadangu amekufa. Sasa hivi sipo naye. Kwa hiyo ndo maana nahitaji kulipiza kisasi. Yaani imefika mpaka mahali dadangu anazimia kwa sababu ya Future tu. Mimi ndo nampepea na hangaika naye.
Pole sana, lakini haipaswi kulipiza kisasi, kulipa ubaya kwa ubaya. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Nimependa pasipo pendo nitaelezaje? Wewe ni ua la moyo wangu.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mzima.
Beti nimemkuta?
Beti yupo ndio. Karibu.
Asante.
Nitaelezaje? Wewe ni ua la moyo wangu iwe
Beti, mbona ujibu SMS zangu?
Sina muda kujibu simu zako.
Beti, mbona unanifanyia hivyo? Unajua kabisa mimi nakupenda.
Kaza kung'ang'ania mapenzi. Wewe ni king'ang'anizi wewe. Sijaipata ona.
Sasa Beti, mimi nakosa gani kwako? Mbona nakufanyia kila kitu? Eh? Vyote uvione ninavyokufanyia Beti.
Naona nipotezea muda wangu.
Nimependa pasipo pendo nitaelezaje?
Kaka samahani. Hivi ni kwa unafosi mapenzi kwa mtu asiyekupenda?
Mimi si ndo nimemfuata Beti. Wewe unakuhusu nini?
Yamekuwa hayo.
Eh, ndo hayo.
Mkubwa.
Angel, Unajua nini?
Abe.
Brown wala hahusiki katika kifo cha dada yako.
Ndiyo, nalijua hilo kwamba Brown hahusiki. Anayehusika ni Future, ndio maana namchukia.
Yaani huwezi amini, nimemshuhudia kwa macho yangu. Anapiga simu kuwa analia, baba yake anamuomba hela walau hata amtumie 5,000, lakini Brown anamjibu baba yake, anamwambia labda mpaka niuze nguo zangu ndo hata mimi naweza nikapata nauli ya kurudi kule. Kwa wakati anaopitia Brown ni mgumu sana. Na muda huu kuna tukio nimeliona ambalo limemkuta Brown. Hivi sasa Brown ametekwa.
Ametekwa?
Katekwa. Ila ili swala usimwambie mama, kwa sababu yule kijana ambaye yupo karibu sana na mama yako, huyo huyo, nimemshuhudia kwa macho yangu akihusika katika ile tukio la kumteka Brown.
Juma, Yaani ukimwangalia ni mpole, kumbe mambo anayofanya hata hayafai.
Ogopa sana wapole. Tufanye utafiti kimya kimya, mimi tukishirikiana pamoja na wewe ili tumtoe Brown katika hii changamoto.
Sawa, nimekuelewa dada.
Ngoja mimi niende, mamako asije akanikuta hapa.
Najiuliza wewe ni nani, umetoka wapi?
Leslie, Wewe ndio umegonga mlango?
Abe baba. Ndio, shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Sasa mbona umekaa nje badala ya kuingia ndani?
Samahani baba.
Hmm?
Samahani baba.
Nyumba ni ya kwenu bwana. Nyumba ni ya kwenu, unaingia. Kuja gonga mlango huko wazi. Ingia ndani mwanangu, hamna mtu anayekuzuia. Leslie,
Abe baba.
Unaumwa?
Hapana baba.
Mbona unatapika?
Samahani baba.
Sasa mimi nakwambia unaumwa, wewe unaniambia samahani. Samahani ya nini sasa?
Samahani baba, nina ujauzito.
Eh?